Timu zote zinaiogopa Yanga. Ukimwangalia kama mtu kama Pyramids hataki kabisa aweze kukutana na Yanga, au wadogo wadogo wengine, sio akina Alieka, sio akina nani, akina, yani timu ziko nyingi, lakini Yanga ndo tishio. Kila timu inaogopa Yanga. Kwa hiyo sisi tunasema wananchi, tunataka kuwa timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika, na timu yetu kiukweli inatulizisha, malengo yetu yanakuwa sawa sawa kwa sababu ya timu yetu inatubeba. Timu yetu ya Yanga inatubeba. Mpira wa jana ulikuwa ni mkubwa sana ndugu zangu dhidi ya TP. Lingine, tumeweza kuvunja rekodi ya TP Mazembe ambaye hakuwahi kupoteza mchezo wowote nchini Tanzania. Kacheza sana na timu za Tanzania lakini hakuwahi kufungwa. Yanga tumekwenda kuvunja mwiko, tumeweza kuwafunga, na sasa watakapokuja siku nyingine hata wakicheza na hawa wadogo zetu upande wa pili Simba, watakuwa na heshima kuja kucheza Tanzania kwa sababu tumeliheshimisha taifa. Mazembe sasa hivi mdomo koma. Sasa hivi akija Tanzania anakuja kupambana, sio kuja kushinda. Sisi ndio kitu tunafurahi. Mazembe tumemkatisha, Mazembe tumevunja rekodi zake, tumeharibu, tumetawanisha rekodi zake. Akija Tanzania hata kucheza na Azam sasa hivi atakuwa na nidhamu.
Imeshaisha mashindano ya kimataifa kwenye ligi, Simba dhidi ya Azam FC, mchezo ambao huenda ukawarudisha kwenye morali yao baada ya kupoteza kwa mabao matatu dhidi ya Raja Casablanca. Lakini pia Azam ndio mchezo ambao anautegemea kumweka katika nafasi ya tatu ili aweze kumshusha Singida Big Star. Kwako unaozungumzaje mchezo, lakini pia unawapa neno gani Simba pamoja na Azam FC?
Mimi bado Simba naiona ikiwa kwenye wimbi la kuteseka bado. Sioni nafasi ya Simba kushinda game ukiangalia kiufundi. The way viungo wa Azam wanavyocheza, ukiangalia Idi Nado amerudi, ukimwangalia pale kuna Isa Ndala, kuna kuna Aka James Akaminko, lakini pia yupo Kenneth Muguna yuko pale katikati. Ukiangalia wings kuna Kipre, ukija kuangalia winga mwingine ni nani, Ayubu Lianga. Okay, yani Azam ukiangalia game mimi namuona Simba anakwenda kuelemewa tena, kwa sababu Azam wanavyocheza na aina ya wachezaji walionao na Simba wanavyo perform na aina ya wachezaji walionao, game moja kwa moja mimi naona wanakwenda kugawana alama Simba na Azam. Sare naiona, lakini pia kama Simba wakicheza vizuri, kama Simba watakuwa na akili za Raja Casablanca, ina maana Simba atakwenda kuumia kwa mara nyingine tena, atakwenda kufungwa si chini ya goli 2, kwa sababu Azam wana wachezaji wazuri wakina Prince Dube, wakina Idris Mbombo, wakina Idi Nado, ukija kuangalia huko wakina Ndoye sijui wakina Bruce Kangwa ni wachezaji wazuri kabisa, wakina Sopu ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri unamwona Simba huu mwezi ni mgumu sana kwa Simba, kwa sababu akitoka hapa anakwenda Uganda tena, ni siku kama 5 au 6 tu, inabidi akavaane na Vipers. Kwa hiyo Simba huu mwezi ni mgumu upande wake, na kikosi chao ni chembamba, ndio kitu kinatia mashaka. Alafu wachezaji wengi umri umekwenda, mtu kama Saidi Ndibanzokinza, Clatous Chota Chama ni wachezaji ambao umri umekwenda. Sawa ni mafundi, lakini umri nao kuna muda unakata. Na mwalimu sasa hivi ameingia kwenye mfumo wa Chama, Robertinho hawezi kumtoa Chama hata ingekuwaje. Na madhara ya kutokumtoa Chama yanaonekana. Sisi mwalimu Nabi hakuna mchezaji ambaye anaweza simweke nje. Aziz Ki kaanzia benchi jana kaingia, kaanza Mudasiri. Kwa hiyo mwalimu inatakiwa awe na uhuru wa kikosi, lakini Robertinho hana uhuru wa kupanga kile kikosi chake, kwa sababu akimweka Kibu mashabiki wanalalamika, akimweka Kiombo mashabiki wanalalamika, akimweka Boko mashabiki wanalalamika. Sasa Robertinho yeye ndo alisajili ile timu, wachezaji amewakuta wote, ampange nani? Yaani mashabiki wa Simba wanataka Chama acheze namba 10, Chama acheze winga, Chama acheze namba 9, Chama acheze namba 6, Chama. Mchezaji mmoja hawezi kuwa na majukumu yote hayo. Kwa ni lazima umpe muda mwalimu apange timu ambayo anaamini kwenye falsafa zake atatoboa. Na alikuwa ameshaanza kupata timu, lakini katika timu yake Chama inabidi asiwepo, mashabiki wamegoma. Katika falsafa yake Kibu lazima aanze, mashabiki wamegoma. Sasa unadhani mwalimu atafanya nini kwenye kikosi?
Kwa hiyo anauliza tumpange nani leo, viongozi ndo wanapanga, Mangungu anapanga na try again. Leo atacheza Boko, atacheza huyu, wasipofunga lawama. Kwa hiyo Azam ana nafasi nzuri sana kwenda kushinda game. Lakini kwangu mimi naona ni pacha.
Umesema Robertinho anaingiliwa kwenye majukumu yake. Lakini Robertinho ndio kocha ambaye inasemekana huwa ni kocha mwenye msimamo. Unadhani hilo linawezekana kuwa rahisi kwake?
Ameshatepeta. Ameshatepeta kwa sababu alivyoondoka alienda kwao kwa ajili ya matatizo ya kifamilia. Ilikuwa ni uongo kwa sababu alienda kuomba Vipers arudi. Vipers wakamkazia na yule kocha hawezi kupata kazi Ulaya, hawezi akapata kazi hata Amerika. Kwa hiyo akaona arudi tu hapa kwenye omba omba Mungu kwa timu ya Simba. Akakubali, akapiga simu, nimekubali kuingia kwenye mfumo wa Chama. Tokea amekuja Chama katoka jamani, sijatoka hata mechi moja. Anacheza dakika 90 na yeye ameshalizika bana, anawapangia timu yao kama anavyotaka. Fresh.
Bwana Makame, mwambie neno moja mashabiki wa Yanga licha kuwa na mchezo wa mwisho dhidi ya KMC kabla hamjaenda kuwavaa Real Bamako kule Mali.
Ni kwamba mechi ya KMC itakuwa ngumu. Mashabiki, matokeo tuachane nayo. Ya TP Mazembe yashapita. Tujipange upya. Turudi uwanjani. Kama tulivyoisupport Yanga dhidi ya Mazembe, tukaisupport Yanga dhidi ya KMC pale kwa Mkapa, kwa sababu ni mechi muhimu. Mechi ambayo itatufanya sisi twende kuchukua ubingwa ni hii, kwa sababu tutakaposhinda hii mechi zitabaki 5 za kupambana. Kwa hiyo wananchi, saluti kwa jana, lakini pia nawaomba wananchi twende tukajitokeze tukapambane ili tupate alama 3 muhimu. Itakuwa mechi ngumu. KMC ni timu kubwa, ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo KMC sio timu ya kuiendea kwa kabisa.
Shwari.
Mimi niko sawa sawa, niko fresh.
Naona mmekata ule utepe mbele ya TP Englebert Mazembe. Lakini story ambazo tunazisikia mitaani zinasema kwamba Mazembe sio wale kama ambao watu walikuwa wakiwategemea, Mazembe ya moto kweli kweli.
Wale ni vita sasa basi. Au Motema Pembe. Kama sio Mazembe basi atakuwa Motema Pembe. Yes. Lakini mimi ninavyoelewa, watu wengi wanakosa heshima ya mpira. Unajua hata Mazembe jana walikuja, lakini walivyokuja kucheza na Yanga walikuja bila nidhamu. Tulicheza nao miaka karibia 8 au 7 nadhani iliyopita. Kama sio 7 6 iliyopita. 2017 nakumbuka tumecheza nao wale. Mechi walitufunga goli 1-0. Tulichokifanya sisi Yanga ni kulipa kisasi, kwa sababu walikuja wakadhani Yanga ndo ile ile, lakini Yanga tuko kwenye mabadiliko makubwa. Yanga sasa hivi imejengeka. Wachezaji wa Yanga wamekuwa ni wengi na quality yao zinalingana kama zinaendeana endeana. Angalia mtu kama Mudathir Haya basi, ambaye anaposajiliwa watu wengi sana walimbeza usajili wa Mudathir. Lakini sisi wana Yanga tulikaa kimya kwa sababu tunamjua Mudathir ni nani. Kwa wazawa wachezaji wa Kitanzania, kiukweli Azam alizalisha viungo wengi ambao ni bora, ambao mpaka sasa wanaendelea kutingisha taifa la Tanzania. Ukimwangalia mtu kama Salum Abubakar Sure Boy, ukimwangalia mtu kama Mudathir Haya basi, ni watu ambao kiukweli ni top ya viungo wa Tanzania, wako juu katika level, mstari wa juu ule wa viungo wa Tanzania. Kwa hiyo jana tumewaadhibu Mazembe kutokana na nidhamu. Sisi tuliingia kama timu ndogo, tukaheshimu mchezo, lakini performance yetu ikawa ya timu kubwa. Yaani kuna kitu tulikificha mbele ya Mazembe, alafu tukaja kukitoa pale uwanjani. Hatukutamba mbele ya Mazembe, tumetamba kwenye pitch. Nje ya uwanja si hatukutamba. Mazembe walitamba sana, walikuwa wanatamba na rekodi yao, hawajawahi kupoteza mchezo Tanzania. Wakaja kichwa kichwa na sisi tumewapokea kama walivyokuja. Tumeweza kuwaadhibu goli 3-1. Washukuru hata hiyo moja amepata. Ila sisi tunafurahi. Mazembe tulikuwa tunampiga nyingi. Sema kwa sababu ni wanatoka Kongo na sisi Yanga tunaheshimu sana watu wa Kongo, ndio maana tumewapiga chache.
Mlitegemea idadi hii kubwa ya magoli?
Of course mimi nilikuwa najua kabisa kwamba Yanga akiamua kucheza mpira ana uwezo wa kushinda goli 3. Sio kitu cha ajabu Yanga wachezaji wakiamua kujitoa kwa 100% kila mchezaji.
Tungeweza kushinda hata 5 kwa sababu Yanga ina wachezaji quality namba 1 nchini Tanzania. Hakuna timu kubwa yenye uwezo mkubwa wa wachezaji quality kama Yanga. Kwa sisi tulitarajia tutafanya hivyo. Lakini maneno yalikuwa ni mengi. Simba alifungwa na Raja Casablanca. Simba nao walifungwa kutokana na kuto kuheshimu mpira. Simba waliingia kucheza na Raja wakiwa na wao wanajiona ni magiant, kwamba ni timu kubwa. Lakini ukweli ni kwamba hauwezi kuitwa timu kubwa kama huna hata kombe. Namna Simba walivyoingia kwenye mechi dhidi ya Raja Casablanca, kwa haraka haraka kabla mechi haijachezwa, unaweza ukasema labda Simba ina makombe 7 au 8 ya Afrika Champions League. Lakini kumbe ni timu ambayo hata fainali haijawahi kufika. Kwa hiyo sasa ukiona uko hivyo, kila timu ambayo yenye mafanikio ni lazima kwanza utangulize nidhamu ya mchezo, alafu ndipo ufunguke na wewe ujione mkubwa. Lakini Simba ameingia kichwa kichwa. Walishindwa kuwa na nidhamu ya mchezo, wakaadhibiwa na mchezo wa mpira wa miguu. Yaani Simba wameadhibiwa na mchezo wa mpira wa miguu kupitia kwa Raja. Mchezo wa mpira wa miguu kwanza, unapocheza na timu kubwa ni lazima kwanza ukubali kwamba hii ni timu kubwa. Uwe na mbinu, mbinu ndo zitakusaidia wewe kushinda. Yanga sio kubwa kuishinda Mazembe, lakini mbinu ndo zimekwenda kumfunga Mazembe. Mazembe itabaki kuwa timu kubwa, lakini Yanga tumetumia mbinu kumfunga Mazembe na kweli tumemfunga, sisi tumefurahi.
Tumzungumzie Kennedy Musonda ambaye ndiye alifungua daftari la magoli. Anafunga goli kwa kifua baada ya kichwa kugongwa na mchezaji Morocco, yeye anamalizia kwa kifua. Unamzungumziaje Kennedy Musonda? Hapo awali Mazembe pia alikuwa anahitaji huduma yake.
Kennedy Musonda ni mchezaji ambaye ni mzuri. Ukimwangalia performance yake ya jana, ukiangalia performance yake dhidi ya US Monastir, utagundua kama Musonda ni mchezaji mwenye kasi, mwenye nguvu, anajua kupiga mashuti, anajua kukaa kwenye nafasi, anajua kupasia zile pasi. Unaweza ukaangalia pasi aliyopewa Mudathir Yahya kutoka kwa Kennedy Musonda. Na mechi dhidi ya Mazembe Kennedy ameweza kuassist lakini pia amefunga. Kwa hiyo hii ni faida kubwa. Kwa hiyo ukiangalia katika dirisha dogo, Yanga ndio imefanya usajili bora katika dirisha dogo, kwa sababu ukiangalia tumemsajili mtu kama Mudathir Yahya, basi tumemsajili mtu kama Kennedy Musonda. Musonda amefunga pia ameassist, lakini usajili wetu mpya Mudathir Yahya ameweza kufunga naye. Kwa hiyo kama magoli matatu yote yamejaribu kuhusishwa na usajili mpya. Ukiangalia goli, goli na assist. Kwa hiyo ni namna gani unaweza kuona timu yetu viongozi wamefanya usajili kwa mahitaji maalum. Tumeleta watu wa kutusaidia. Mpaka sasa tunapozungumza, Kennedy Musonda ana goli moja, Mudathir Yahya usajili mpya pia ana goli moja, lakini pia Tuisila Kisinda naye ana goli moja. Kwa hiyo unaweza ukaona timu yetu inazidi kubadilika, inazidi kuwa juu. Na usajili tunaotaka ndo kama huu. Mchezaji unamsajili aje akusaidie hususan kwenye mashindano ya kimataifa. Sio kama unakuwa na mchezaji kama wengine wachezaji wanasajiliwa mpaka sasa hivi hana hata goli moja. Sasa unaweza kafu pagumu. Wasiende tena kichwa kichwa. Mimi watani zangu, unajua mimi watu wanashindwa kunielewa. Mimi sijawahi kumwombea mabaya timu yoyote ya Tanzania. Sijawahi kuiombea mabaya Simba. Sijawahi hata siku moja.
Hata kucheza na Yanga.
Mimi sijawahi kuiombea mabaya Simba hususan kwenye mashindano ya kimataifa nazungumzia. Sema wanashindwa kunielewa. Timu ukichana makavu, ukiongea ukweli, wanaona kama mimi siwapendi Simba na wakandia sana. Lakini ukweli ni kwamba mimi napenda kuongea ukweli. Niliangalia Simba, nikaliangalia kundi lake, kundi la Simba, nikasema Simba safari hii kwenye kundi lao lilivyokaa, timu zilizopo pale kabla michuano haijaanza, nikasema Simba hawezi kufikisha alama 7 kwenye lile kundi. Niliangalia namna Simba wanavyocheza, aina ya wachezaji walionao, hamasa ya timu, nikagundua kama Simba hawezi kufika alama 7. Watu walinishangaa sana, watu walinibeza, lakini mpaka sasa tumekwenda tumekata mechi 2. Simba hana goli wala hana bao alilolifunga, hana hata pointi moja.
Kabakisha michezo minne. Na unajua ukifungwa nyumbani katika hii michuano ya kimataifa inabidi uwe na hesabu ngumu, hesabu ambazo Simba mpaka sasa wanapiga katika hesabu zao kwa sasa wanahesabu pia mpaka kumfunga Raja Casablanca kule Morocco. Kwa hiyo sasa hizo ni hesabu ngumu, ila inawezekana. Mimi sipendi kumkatisha mtu tamaa. Simba kwenye ile kundi lao wanaweza wakapita. Simaanishi nimetoa utabiri wangu kama Simba afikisha alama 7. Kweli hawezi kufikisha, lakini kwenye mpira lolote linaweza likatokea. Huyu Simba ambaye amefungwa leo, watu wasimkatie tamaa, kwa sababu anaweza akapambana, akaenda akashinda Morocco, akaenda akampiga Vipers, akaja akashinda mechi zake mbili, atakuwa na pointi 12 kama sikosei. Ya, atakuwa na pointi 12. 11, 12.
11.
11. Sasa kwa pointi 11 moja kwa moja atakuwa amevuka. Hizo ni hesabu za kwenye makaratasi. Kwenye mpira lolote linawezekana. Mashabiki wasikate tamaa. Hamasa inayotokea Simba waendelee kuhamasishana. Ile kundi lao bado bichi. Na sisi wananchi tutaendelea kupambana kivyetu. Mimi na uhakika Simba ipo siku naye anaweza akaja akashinda kama tulivyoshinda Yanga.
Ndio kama mlivyochukua hela ya mama.
Sisi hela ya mama tumeichukua. Na naambia wamekosa katika mechi moja. Wajipange, wanaweza wakaja kuipata. Ila sisi wananchi sio shida zetu, kwa sababu sisi tunaamini.